Ni Fetty na yeye ni kwa mara ya kwanza anachukua ngao yake ya jamii, ikiwa ni kwa mara ya kwanza ngao hii inaanzishwa kwa mara ya kwanza. Bwana Fetty anachukua ngao ya jamii 2023 2020, ligi tayari ikiwa imeshafunguliwa namna hiyo, na hii yote ni kuchagiza tu kuelekea kwenye kuanza ligi hiyo. JKT Queens wameshapigwa na Simba Queens na tayari hao ndio mabingwa wa ligi kuu wa ngao ya jamii sasa 2023 2024. Fetty, kwanza ongera kwa hichi kilichofanyika hapa Chamazi, lakini pia unajisikiaje kuwa mchezaji wa kwanza kunyanyua ngao ya jamii ya kwanza ambayo mmechukua mbele ya mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ni watu ambao wametoka kucheza Champions League?
Kwa mimi najisikia furaha sana kama unavyotuona hapo. Mchezo leo kama ulivyokuwa unauona, mchezo ulikuwa mgumu. JKT sio timu mbaya na sisi pia Simba Queens sio timu mbaya. Kwa hiyo leo mtu yeyote ambaye amejitolea kama ulivyoona kwamba ndo amepata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na hii pia inatupa sisi muongozo kwamba tuangalie vipi kwenye ligi tutaanza vipi. Kwa hiyo sisi tumewasoma na wao pia hata kama wametusoma, lakini mimi nina imani na makocha zetu, wameangalia sehemu za mapungufu yetu, nina imani tutafanyia kazi ili tuweze kufanya vizuri katika ligi inshallah.
Okay. Mmecheza na mabingwa kama nilivyoongea, mabingwa wa ligi kuu, lakini pia wametoka kwenye michuano mikubwa. Hapana shaka mmeshashiriki Champions League. Kulikuwa na ugumu kiasi gani kuikabili timu ambayo tayari iko na moto wa Champions League?
Kwa mimi ninavyoona kwamba hii timu inatujua na tunajuana. Siku zote Simba na Yanga na JKT ni timu ambazo zinakuwa ni dabi pamoja na Fountain. Kwa hiyo leo tumekutana kwenye timu ambazo tunajuana. Kwa hiyo lazima tucheze kwa kukamiana kutokana na hii ni dabi. Lakini so far tumefanya vizuri sisi Simba Queens na ndio maana leo tumeuchukua ubingwa.
Rasmi sasa ligi kuu ya wanawake imeshafunguliwa. Ngao ya jamii iko Simba Queens. Tunawaambia nini sasa mashabiki wa Simba Queens kuelekea kwenye michuano sasa rasmi sasa?
Kwa mimi napenda kuwaambia mashabiki, sio tu mashabiki, hata wale wanaopenda mpira, kwa sababu nikisema mashabiki wa Simba tu itakuwa sio vizuri, kwa sababu watakuja mashabiki wa Simba, lakini kuna wengine ambao wanapenda mpira ambao sio mashabiki wa Simba, waje waendelee kujitokeza kwa wingi. Sisi wasichana tunafanya vizuri kama hivyo, waendelee kutusupport kama wanavyosupport wanaume. Mimi nina imani kwamba sisi wasichana tutawakilisha vyema katika vilabu vyetu pamoja na nchi yetu kwa ujumla.
Kwa kile walichokifanya hapa JKT Queens, ushindano walioonyesha, tunaiona Simba Queens ikinyanyua makwapa ya taji la ligi kuu.
Mimi naiamini timu yangu Simba Queens na tumejipanga na nina imani kwamba kocha ameona sehemu ya mapungufu na atafanyia kazi, na imani tutafanya vizuri inshallah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.